Viongozi wa wilaya walitupeleka hapo ng'ambo, panaitwa Turiani pale, tukakuta nyumba za watu zimezungukwa na maji. Naambiwa wananchi wamehamishwa, wengine wamewekwa makambini, eti kuna mto umevunja nini ukingo. Fikiria, fikiria kama dharura kama hiyo ambayo inagusa maisha ya watu, inahamisha mpaka watoto makazi, serikali haiwezi kuweka nguvu zake zote, akili zake zote na rasilimali zake zote. Maana yake wewe unaonekana kama takataka. Amesema hapa Sugu, ndugu zangu, Sugu amesema Marekani mmoja akipata shida hapa, bunge la Marekani litakaa, litaamuru vita na nchi hii kwa ajili ya kumpigania Marekani mmoja. Ukifikiri umeelewa maana ya binadamu, maiti ya Myahudi mmoja, Mwisraeli, maiti, yaani nchi hii ikiiba maiti ya Israeli, Waisraeli wataamuru jeshi liende vitani kuja kutafuta maiti yao. Hapa kuna watu wako pale hawana makazi, wana familia, wana watoto, wengine ni watu wazima umri wa kustaafu, kwamba serikali inashindwa kuona ile ni dharura kubwa, sio ya mkoa, dharura ya taifa, kwenda kubadilisha mwelekeo wa maji, kuleta jeshi hapo liweke akili zake zote, uwezo wake wote na rasilimali zake zote kuokoa maisha ya wale wananchi wanaopata shida. Nimekuta watoto wadogo pale na ndoano, makazi ya watu yamegeuka kuwa bwawa la watoto kuvua samaki wadogo. Aibu, aibu kubwa. Sasa hii hali haiwezi kukoma. Na angalia hata maisha yenu. Nimeenda Morogoro nzima hii sasa hivi. Hapa kuna kiwanda cha sukari. Katikati hapa mjini kote ni vumbi, hakuna barabara ya lami. Unaona watu barabarani wote wamekata loku, vijana wamekata loku, wote wako hivi, wakina mama wamekata loku. Na unaweza ukafikiri ni walevi, sio walevi, hawana matumaini na maisha, wanaona njia pekee ya kuweza kuishi ni kujiondoa ufahamu. Ulevi wa nchi hii hausababishwi na tabia ya watu kuwa walevi. Ulevi wa nchi hii unasababishwa na umaskini. Watu wanashindwa kuvumilia umaskini, wanakata tamaa, kila saa yeye amekata loku. Na ukiwa na akili ndogo unaweza ukawahukumu. Nenda Dar es Salaam kule Sinza, Masaki, watoto wa miaka 18, 19 wa kike wamejipanga barabarani, wanauza miili yao. Niliongea maneno haya Handeni. Wakati naongea kijana mmoja akasema, mheshimiwa, hapo unakopeshwa unalipa wiki. Msicheke kwamba dada zetu wanakuwa na tabia mbovu kwa sababu ya umaskini. Baba zetu wote wanakaa vijiweni kucheza bao na karata kwa sababu ya umaskini. Alafu kuna watu wanacheka na chama cha, na hapa kuna kiwanda cha sukari. Kuna kiwanda cha sukari. Mbona ameongea hapa habari ya miwa? Naambiwa hapa kuna upungufu wa uzalishaji wa tani karibu 60,000. Leo Morogoro kila mwaka watu wanakufa mgogoro, mgogoro wa wakulima na wafugaji. Nchi hii 80% ya ardhi haijaguswa. Umekosa serikali inaweza ikapanga eneo kwa ajili ya wafugaji. Na yani maana yake nchi hii unaweza ukakata wilaya kadhaa ukasema hizi wilaya tunaweka miundombinu, tunatengeneza mabwawa ambayo yatavuna mvua ya masika, tunatoa mashamba makubwa, maranchi, wafugaji wawe na mkoa wao, wafugaji wawe na maeneo yao. Wameshindwa maboya. Mnauana, kishawana, wanakuja wanachukuliwa, wanakwenda wanazikwa. Leo kuna malalamiko ya miwa kuliwa hapa kila siku na ng'ombe. Mnapanda miwa, Unajiuliza mahali ambako sukari ni kati ya bidhaa maalum kabisa duniani, inaitwa cartel business. Ungefika hapa uone kila mtu ana hela. Nenda huko Mlimba, ufuta unaota, kokoa inaota, kila kitu kinaota Morogoro. Morogoro kila zao linaota, lakini kibaya zaidi na upumbavu wa CCM unaota zaidi Morogoro. Vijana wote hamna kazi nyie. Watu wanakuwa ni bodaboda na mnadanganywa, mnaitwa maafisa usafirishaji. Nani amekwambia wewe ni afisa usafirishaji? Na mimi wanasema kama hii bodaboda ni kazi ya usafirishaji, mwambie Samia amweke mtoto wake kwenye bodaboda, mwambie Kikwete amweke mtoto wake kwenye bodaboda, mwambie waziri mkuu amweke mtoto wake kwenye bodaboda. Ndugu zangu, hao vijana wanaendesha hizi pikipiki kwa sababu hawana cha kufanya. Wanaumia migongo, wanaumia macho. Hospitali ya Kibong'oto sasa hivi kule Moshi, wagonjwa wengi wa vifua vikuu ni wagonjwa wanaotokana na madereva bodaboda. Anakimbiza upepo, anakimbiza vumbi, wanaumwa vifua vikuu, wanaumwa uti wa mgongo kwa sababu kila saa amepinda. Baada ya miaka 10 kutoka sasa 20, hawa vijana wanaoshinda kwenye pikipiki wote watakuwa walemavu wa mgongo. Hali inazidi kuwa mbaya, na hali inavyozidi kuwa mbaya, Wakristo mko hapa, mnafikiri tatizo sijui ni nini, mnakimbilia kwa manabii. Tangazo, tangazo, kutakuwa na mkesha kabambe wa kuombea na kuvunja nira ya umaskini. Wananchi wote wa Turiani mnakaribishwa. Mnaenda hivyo, mnaenda kuombewa eti umasikini uishe. Mnapakwa na mafuta, mtapakwa mpaka oili nyie. Naongea uongo? Uongo uongo jamani, mama zangu? Unaongea uongo? Unaenda pokea utajiri, pokea, pokea. Na unasema napokea, napokea. Neno la Mungu linasema asiyefanya kazi na asile, na watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Unafanyaje kazi kama serikali haijabuni mipango ya uchumi? Tatizo la umaskini wa nchi hii ni Chama cha Mapinduzi kufanya karibu kazi na shetani. Kila mahali ni umaskini. Tanga imejaliwa kila kitu, ina bandari, mbuga za wanyama, mashamba, mkonge, matunda yote nchi yanatoka Tanga. Lakini Tanga inaongoza kwa kutoa vijana wa kuuza korosho na karanga barabarani pale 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 Ubungo Dar es Salaam. Karanga, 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 mayai, mayai kuchemsha, mayai. Unakuta kijana barabarani anauza mayai, alafu baba yake ana shamba 10,000 hapo nyuma. Alo, alo. Eh bana, msizingue hapo nyinyi. Wewe toka hapo, toka kabisa hapo, weka pembeni kule. Hii pose. Kwanza t-shirt yako ina bibi na bwana, usije kuta na wewe umetumwa. Hii pose. Hebu niambie, unapita Tanga. Sikiliza. Vijana wote wanauza mayai, korosho barabarani, wazazi wao wanaweka 10,000 hapa nyuma. Hakuna mfumo mzuri wa kibenki kwa ajili ya uchumi wa kilimo. Kwa vijana wote huko Morogoro, Tanga, mnauza shamba shilingi 200,000. Unauza shamba eka 10 milioni 3 ambayo ni dola 1,000, ukanunua pikipiki. Mtu tayari ana shamba, anakosaje pesa? Ni kwa sababu hakuna mfumo mzuri wa serikali juu ya kilimo. Unakuwaje na ardhi alafu unakuwa maskini? Nchi nyingine zinatafuta ardhi ili zipate utajiri. Nchi hii watu wana ardhi. Baba yako ana eka 200, una eka 100, una eka 50, una eka 10, unauza eka 10 ya shamba kwa milioni 3. Milioni 3 ni bei ya raba ama bei ya saa? Bei ya saa aliyovaa Sugu ni zaidi ya milioni 5. Maana yake milioni 5 ni saa. Unageuza shamba eka 20 kuwa saa. Au unanunua bodaboda, unakuja unakaa barabarani kutafuta kichwa cha 1500, umeuza eka 20. Kwa sababu hakuna mfumo mzuri wa kifedha ya kumwezesha mtu mwenye ardhi kwenda mbele. Haya mambo ndo tunawashawishi nayo muichukie Chama cha Mapinduzi. Sasa tunavyosema tunataka katiba mpya. Katiba mpya maana yake ni nini?
Katiba mpya ambayo itampa mamlaka mwananchi dhidi ya serikali. Sasa hivi serikali ni kama bosi wa mwananchi. Mkuu wa wilaya sio bosi wako, Rais Samia sio bosi wako, Mwigulu sio bosi wako, Nchimbi sio bosi wako, ni mfanyakazi wako, anakula chakula chako, wewe ndo unamtunza. Samia hana hela yoyote pale Ikulu, ila mjui na wala hujui kama unalipa kodi. Ukipanda toa umelipa kodi, kwa sababu ukipanda toa inatumia mafuta. Ukimlipa pesa yeye atakwenda kununua nini? Mafuta. Akinunua mafuta amenunua kwa pesa uliomlipa wewe, maana yake umelipa kodi. Wewe ndio unamtunza Samia, wewe ndio unamtunza Mwigulu, wewe ndio unamtunza Nchimbi, wewe ndio unalipa mshahara hawa polisi hapa. Hamjui. Tunabaki na hii hali. Umaskini umekuwa mkali. Angalia wanangu hawa, wengine unaona wako peku na mmezoea, mnaona kawaida, na umasikini umewakandamiza, umasikini umewaharibu, mkatafuta na misemo ya kutiana moyo kwenye umasikini. Aliyekunyima, aliyekupa wewe ndo kaninyima mimi. Acha uboya. Aliyeko juu msubiri chini. Hawa maboya ukiwasubiri chini utapitiwa na mafuriko, tuwapandie huko huko. Tumekuwa na misemo ya kutiana moyo kwenye umaskini, na ndio maana kumekuwa na matapeli yametokea. Unapita Dar es Salaam unakuta vibao, mganga maarufu kutoka Sumbawanga kupata nyota ya kupata utajiri. Mganga mwenyewe anakuitia utajiri, yeye mwenyewe anaishi kwenye nyumba ya majani, na ulivyokuwa fara unaenda kutafuta utajiri kwa maskini kuliko wewe. Hali ni mbaya. Tulia kamanda wangu. Hawa wanangu hawa maskini ya Mungu, hawa watoto wangu hawa, kama nyie wazazi nyie msipochukua jukumu la kupigania nchi, hawa watoto watakuja kukojolea makaburi yetu. Nakwambia hawajui. Hebu fikiria kama wewe baba yake ni bodaboda, mama yake ni mama ntilie, unamwachia mtoto msingi gani huyu? Neno la Mungu limesema mzazi mwenye busara atamwachia mtoto wake urithi. Unamwachia urithi gani? Utamwachia urithi gani mtoto? Hawa watoto hawajui. Na elimu imevurugwa, elimu ya kipumbavu. Elimu tuliosoma sisi miaka ile, waliosoma wazee watu miaka ile, elimu ya kibabaishaji ndio mpaka leo inafundishwa shule ya msingi. Baba na mama wanakula wali na maharage. Juma anafagia uwanja, ndo mtihani unakuja. Baba na mama walikuwa wanafanyaje? A, wanacheza kitandani. B, wanaoga pamoja. C, wanakula. Alafu mtoto wako akiandika ati baba na mama walikuwa wanakula, anapewa tiki, unaitwa unaambiwa mtoto wako ana akili kuliko watoto wote, amekuwa wa kwanza darasani. Kafanyaje? Amegundua kompyuta? Amegundua umeme wa upepo? Amefanyaje?
Huu mfumo ambao umeoza hauwezi kurekebishika tena, ni lazima ung'olewe.
Ameandika baba na mama walikuwa wanakula. Pumbavu. Finland na Japan na Sweden, mtoto miaka 4 ile ya awali mpaka 5, 3 mpaka 5, mtoto anafundishwa utu, upendo, huruma na haki. Mtoto darasani anaambiwa ukiwa kwenye public transport, gari ya abiria, akaingia mama mjamzito, unasimama unampisha. Ukimkuta mzee anavuka barabara taratibu, unamshikamana naye mkono, unamsaidia kumvusha. Mtoto anafundishwa utu, upendo na haki. Na msingi huo wa elimu tungekuwa nao kabla, tusingekuwa na polisi wakatili, tusingekuwa na wachungaji na mashehe wakatili, tusingekuwa na jamii ya watu wakatili. Sisi hatukuwahi kufundishwa maana ya upendo, hatukuwahi kufundishwa maana ya utu, hatukuwahi kufundishwa maana ya huruma.
Kabisa mpaka watoto makali.
Tumefundishwa baba na mama anakula.
Serikali haiwezi kuweka nguvu zake zote, akili zake.
Peoples, ndio mnalaumu wa polisi hao. Mnasema hawa polisi ni wakatili sana. Sikiliza, hakuna watu wakatili kama raia wote wa nchi. Tanzania ina watu wote ni sadist. Huyu polisi amekuwa kwenye jamii ambayo imeshaharibika. Hata wewe ungekuwa polisi ungekuwa kama huyu, kwa sababu tatizo tulilonalo sio polisi mbaya, tuna tatizo la jamii ambayo imevurugwa, haijafundishwa vizuri, haina upendo, haina huruma, haijabeba utu, haijabeba haki. Polisi huyu anatoka kwenye hiyo jamii, Yako anaweza akauawa, badala ya kudai haki yake, mkaandaa maandamano ya kudai haki yake, mnaenda kushangilia mpira wa Simba na Yanga, na nyie ni wakatili kuliko wa polisi.
Asanteni sana, karibu sana Mheshimiwa Rais.
Nchi hii mara ngapi watu wanaonewa, mnaona na hamchukui hatua. Lissu yuko jela, mnasikia, mnajua anaonewa, hamchukui hatua. Boni amewaambia hapa, hamchukui hatua. Hapa wote walioko hapo wamekwenda magereza. Sugu amekaa jela mpaka mamake akafariki. Sugu alikamatwa akafungwa, mama yake akaanza kuumwa pressure. Mimi nimeenda mara mbili kumsalimia mama yake, anasema Lema, msidanganye, mwanangu atafia jela, mwanangu, mwanangu, oh mwanangu, mwanangu. Mama pressure imepanda, sukari imepanda, Sugu anatoka, mama anafariki. Hakuna mtu hajapitia madhara. Mnasema nyie viongozi wa Chadema chukueni hatua. Tuchukue hatua gani? Tumelipa gharama zote kupigania nchi hii. Nyie mnatuangusha. Nyie mnatuangusha. Mimi nimekwenda lock up zaidi ya mara 150 toka nimeanza siasa. Nimekoswa mara tatu kuuawa.
Wote wako hivi, wakina mama wamekata roho, na unaweza ukafikiri ni walevi, sio walevi, hawana matumaini.
Kuuawa sio ya kitoto, kuuawa mpaka nikakimbia nchi. Mimi naongea leo, familia yangu haishi Tanzania. Nilikimbia nao nchi mwaka 2020. Wanaishi Canada kule. Lakini bado tumerudi. Lissu amepigwa risasi, ameumizwa, ni kilema Lissu, mwili wake umejaa chuma. Amepewa kibali maalum cha kupita airport kwenye mashine kwa sababu mwili unalia, risasi ziko ndani, nyingine zimeshindwa kutokea. Bado na mguu wake mfupi na mrefu unamuona kwenye maandamano ya kudai haki na usawa katika taifa hili. Alafu wewe mtu wa Mvomero, kura inaibiwa ya kijiji, ya kitongoji, ya jimbo, alafu uchukue hatua, unasema Chadema chukueni hatua. Sisi hatuna nguvu kama wewe ni dhaifu. Hatuna nguvu.
Nimekuta watoto wadogo pale na ndoano, makazi ya watu yamegeuka kuwa bwawa la watoto kuvua samaki wadogo.
Tuko barabarani masaa 24. Hata leo asubuhi nilikuwa namwambia msaidizi wangu hotelini, nilikuwa nachukua dawa mswaki nayo kwenye begi.
Aibu.
Najiuliza hivi mimi naishi wapi? Hivi mtu akiniuliza wewe Lema unaishi wapi, nitasema mimi naishi wapi? Mimi naishi barabarani. Tunaondoka hapa leo usiku wa Dar es Salaam. Baada ya siku mbili tunakwenda Tabora. Tunakwenda Kigoma. Tukitoka Kigoma ziara kama hizi zinaanza. Tunaishi wapi? Tunaishi barabarani.
Nimekuta watoto wadogo pale na ndoano, makazi ya watu yamegeuka kuwa bwawa la watoto kuvua samaki wadogo.
Kwa ajili yenu nyinyi askari,
Aibu.
msikubali dhulma. Msionee watu kwa sababu ya dhulma. Nyie wenyewe mmeumizwa na mfumo. Nimekuwa waziri wenu kivuli wa miaka 10. Mishahara yenu ni midogo, hali yenu ni mbaya. Mnahitaji sauti ya ukombozi ifanye kazi ili muweze kuwa na maisha bora. Ndoto zenu zisiwe tu watoto wenu kuwa polisi. Watoto wenu wanaweza kuwa mapiloti, madaktari, mainjinia, maloya, mascientist. Kazi yenu ni noble work. Kazi yenu ni kazi ya heshima, ni kazi kubwa, ni kazi ya msingi. Umekula kiapo cha kufa kwa ajili ya wengine. Ndio maana risasi ikipigwa wewe unaikimbilia, sisi tunakimbia. Hicho sio kiapo kidogo, ni kiapo cha utakatifu. Kwa nini mnafanya mambo ya kiuni? OCD unakuwa mkatili ili uwe RPC, alafu RPC unakuwa mkatili ili uwe IGP, halafu Suleiman alikuwa na kila kitu. Mfalme Suleiman alikuwa na kila kitu. Alikuwa na pesa, ana dhahabu, ana almasi, ana ngamia, ana mifugo na binadamu mwenye hekima kuliko binadamu yoyote. Wakati siku zake za mwisho zinafika, alisema maneno haya ambayo yamebadilisha sana maisha yangu. Alisema hivi Suleiman, nimeutazama ulimwengu. Na Suleiman, subiri, alikuwa na wanawake 1000, wake 700 na mademu 300, jumla buku 1000. Hadi mimi huwa namtania mke wangu. Na mamimu huyu mzee alikuwa amefunga generator kiunoni. Wanawake 1000 alikuwa anafanyaje mambo yake huyu? People. Mwisho Suleiman anasema hivi, nimetazama ulimwengu, nimeona kila kitu ni ubatili na sawa na kujilisha upepo, isipokuwa kula, kunywa na kufurahi. RPC, OCD, unaumiza mtu.
Nini? Upande cheo kwa ajili ya nini? Thamani ya maisha ama ujasiri wa maisha polisi hauko kwenye kubeba bunduki na kutushia watu, huko kwenye kuibeba haki na uwe tayari hiyo haki kuue. Ndio ujasiri wa maisha. Jambazi akiwa na bunduki anakuwa jasiri. Jambazi akikukuta na bunduki akakunyoshea akakwambia lala chini, utalala ulali? Jambazi, ujasiri sio kubeba bunduki. Ujasiri sio kuvaa hivi vitu mlivyovaa na kutishia watu. Ujasiri sio kutembea na mabomu. Ujasiri ni kuivaa kweli na kuwa tayari kuifia kwa ajili ya kweli. Na nyie mmekula kiapo cha kufa kwa ajili ya wenzenu. Your job is a noble work. Kazi yenu ni noble. Ndio maana nchi kama Marekani, Canada, Sweden ama Denmark, Finland, familia ikitoa mtoto polisi, ukienda kuisalimia baba ama familia hiyo lazima ikutambulishe. Atakwambia my son here is a police officer. Familia inasikia raha mtoto kuwa firefighter, inasikia raha mtoto kuwa polisi. Ni ndoto za watu kuwa mapolisi, na ndoto hiyo inasababishwa na kitu kimoja tu, kwamba nafanya kazi ambayo niko tayari kufa kwa ajili ya wengine. Nyie mnafanya kazi ambayo mnaua watu ili watu wengine waingie madarakani wakaibia taifa. Laana ya Mungu iwe juu yenu na watoto wenu na vizazi vyenu. Wananchi wa Turiani, peoples, naomba utulivu, naomba utulivu jamani, naomba utulivu. Wananchi wa Turiani, tusaidie nchi. Na namna ya kuisaidia nchi, jengeni hiki chama. Jengeni Chadema, ndio chama pekee yake kinachosema haki katika nchi. Vile vingine vyote ni vyama vya msajili, vyama vya dini vile. Saidieni viongozi wa wilaya, saidieni viongozi wa kata. Mkisikia mikutano imeitwa kwenye kata, nendeni kawasikilizeni viongozi, watieni moyo kwamba tunaamini kazi mnaoifanya. Msisubiri Lema haje ndio nyie mje kwenye mkutano. Msisubiri Sugu haje ama Boni ndio mje kwenye mikutano. Nendeni mkawasikilize, watieni matumaini kwamba kazi mnaoifanya tunaielewa. Wakiwaomba michango wapeni, kwa sababu wana wajibu mkubwa sana. Tatizo lingine nchi hii sio polisi, ni hao watu wanaitwa viongozi wa dini. Viongozi wa dini wa nchi hii. Mimi nakwambia niko mbinguni. Kuna baadhi ya viongozi wa dini nikawaona mbinguni, namuita Mungu chemba, namwambia Mungu umepigwa kamba au ashuke kwa shetani. Hakuna watu wanaua taifa hili kama viongozi wa dini. Wameshindwa kusema haki katika madhabahu zao, wameshindwa kusema haki. Maaskofu wamekuwa wahoga, mashehe wamekuwa wahoga, wachungaji wamekuwa wahoga, manabii wamekuwa wahoga, wamekuwa wapambe wa serikali na wapambe wa watawala. Wako wapi wale viongozi wa Mungu wenyewe wa Kristo? Wale kama kina Shadrach, Meshach na Abednego walimwambia mfalme, hiyo sanamu sisi hatuisujudii, hata kama utatuangamiza tuko tayari. Wako wapi viongozi wa Mungu wa dini? Mmekuwa kazi yenu ni maokoto na upambe. Kila saa unaona Ikulu kusherehekea birthday ya Samia. Tumekuja hapa kusherehekea sikukuu ya mama, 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 na upiga mwingi mama. Mama yenu yule. Inchi, kizazi hiki mnachonisikia na akili timamu, tuna wajibu wa kusaidia maisha ya watoto. Hampigani tena maisha yenu, mmeshachelewa. Mimi wala sipiganii kuwa mbunge nchi, sipiganii kuwa rais nchi. Nataka kuwa mtu mwema katika taifa langu, mwema katika taifa langu. Na mimi sitajuta, mpaka leo sijuti nchi, sitajuta kwamba nimefanya kila kitu kwa uwezo wangu. Nimefunga na kuomba juu ya nchi, nimeenda milimani nimeomba, nimesema kila iliyopaswa. Tumegombana kila kiongozi. Ni hapa kuna wanaume hapa wanasikilizia mikutano kwenye kona kule, eti wanaogopa wakija hapa ataonekana na mtendaji ama balozi. Mama, kama mume wako anaogopa balozi, anaogopa mtendaji, anaogopa OCD, anaogopa mkuu wa wilaya, ukitoka hapa kanunua dera, mpe dera, huna mume.
Sasa unajua Mheshimiwa Lema, wewe unaongea hivyo kwa sababu wewe ni jasiri. Mimi sio jasiri, mimi ni muoga, ila nimepuuza hofu kwa sababu ya mambo ya msingi ninayoyapigania. Hakuna mtu ambaye sio muoga. Ndugu zangu, sisi tunamsema Samia hapa, hatumsemi baba yako. Tunamsema Nchimbi hapa, hatumsemi mke wako. Hawa watu wana pawa zote za kuamuru mauaji dhidi yetu. Tumechagua kutokuogopa, na niwatangazie, simwogopi Samia, simwogopi Nchimbi, simwogopi Mwigulu, simwogopi IGP, simwogopi yoyote. Na hao polisi walioko hapa waongeze wengine 10,000, siwaogopi, na muogopa Mwenyezi Mungu peke yake. Hawa wanaoua mwili wasijue roho inaenda wapi, wanakutisha. Wasema mheshimiwa, mimi wataniua. Kati yenu hapa miaka 70 mpaka 80, 50 iliyokuja kutoka leo, kati yenu hapa 90% ya mlioko hapa mtakuwepo. Kwa issue ni kwamba sio unaogopa kufa, issue ni kwamba hutaki kufa mapema, lakini siku moja utakufa. Ni bora ufe mapema unapigania haki kuliko uchelewe kufa uje ufe na typhoid, utakuwa fara. Mama yangu alikuja jela. Mama yangu alikuja jela. Na babangu alikuwa jela. Magufuli aliniweka jela. Niliota Mungu akaniambia mwambie Magufuli aache kuonea watu, akiendelea kuonea atakufa. Akanishika. Wakanifuata jela. Mheshimiwa, sasa wewe Mungu alikuonea? Kabla Mungu alikuja tukakaa pale nyumbani tukapiga story, akaniambia huyu jamaa asipojirekebisha tu anachomoka. Yeye akisoma. Mama akaja na baba. Mama alipokuja akaanza kulia. Oh mwanangu. Nikamwambia mama, usinichulie. Wewe na baba ndo mmeniweka jela. Bwana jela akaniambia, Lema, unajibuje wazazi wako hivyo? Nikamwambia hawa ndio wameniweka jela hawa. Hawa wazazi wangu ndio wameniweka jela. Walikuwa na akili timamu. Waliposikia Nyerere anasema hii katiba siku ikipata mwenda wazimu nchi itapata tabu. Siku hiyo Nyerere amesema neno hilo, walipaswa kuchukua hatua ya kuanza kurekebisha katiba. Hawakuchukua hatua. Nani ameniweka jela? Wameniweka jela. Tunasikitika Polepole wamempoteza. Lakini kuna funzo katika swala Polepole. Ni huzuni kubwa sana, Polepole ametekwa mpaka leo hajulikani alipo. Lakini kuna funzo kubwa sana. Kuna funzo kubwa sana. Polepole wakati ni mwenezi wa CCM tulikuwa tunaongea maneno haya ya kukataa uonevu na utekaji. Wakati ule alikuwa ni mwenezi wa CCM, hakuona kulikuwa kuna shida. Baadaye anapata maarifa, anarudi kwenye nafsi yake nzuri ya kumcha Mungu, anatubu dhambi zake. Hawa wanamteka, wanamwona amewageuka. Maana yake nini? Ile mbegu ambayo hakuikemea siku ile alipokuwa kwenye mamlaka, mbegu ile imeota, amekuja kuchukuliwa akiwa nje ya mamlaka. Tunasikitika, lakini ni funzo. Ni funzo. Huko leo hapo wewe unaona kama haya mambo ya watu kutekwa, kupigwa risasi, kuuawa hayakuhusu. Yatakuhusu siku moja. Yatakuhusu siku moja. Na kitu kinachotafuna nchi hii ni ubinafsi, kwamba mimi maisha yangu yakiwa mazuri ya mwenzangu yakiwa mabaya sijali. Hatari yake ni nini? CCM mlioko hapa, hichi kizazi ambacho hakina kazi leo, hichi kizazi mnachokita bodaboda leo, kesho kitashindwa kula. Wewe ambaye ulikuwa kimbelembele unakaa karibu na mamlaka, amesema Sugu hapa, badala ya kuwa na taifa huru lenye haki, inabidi uwe na namba ya DC ili uweze kufanya biashara, uwe na influence. Hatuhitaji influence kuishi katika taifa letu. Siku moja nchi nzima kila mtu atakuwa ni maskini. Watu watakuwa wanatafuta chakula cha usiku mmoja kwa kisu. Mke wako wewe una hela, mke wako ataenda saluni kusuka nywele, atapigwa kisu barabarani, kunyang'anywa simu, kwa sababu kuna mtu mmoja mwenye njaa hukumjali kipindi kile. Wewe unasikia sauti hizi. Kwa hiyo nchi inavyozidi kuwa mbaya, hakuna atakayekuwa salama. Ni habari ya muda, ni habari ya muda, habari ya muda. 2012 mimi nilifanya maandamano Arusha.
Niwafanya maandamano Arusha, kuna mwindi mmoja wakati napita dukani kwake akafanya hivi maji kama anakwenda kwenda anatukejeli. Magufuli ilikuwa 2011 na 10 pale. Magufuli ameingia madarakani akaanza kukamata kamata watu wenye hela. Kamata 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 kamata. Nikapigiwa simu kutoka Zanzibar. Mheshimiwa Lema, kuna mtu anataka kukuona hapo bungeni. Nikamwambia mwambie aje Dodoma Hoteli. Akaja Dodoma Hoteli, nikaagiza chakula, akaanza kunisimulia kisa chake. Nikamkumbuka ni yule alinikejeli wakati nafanya maandamano. Nikalipia chakula, kaniambia hata mafuta mheshimiwa sina. Nikamwekea na mafuta. Nilikuwa nalipiza kisasi kwa njia ya kiungu. Sema kulipiza kisasi kwa njia ya kiungu. Kampa na mafuta. Akaniambia Mheshimiwa Lema, nataka kutoroka. Hali yangu ni mbaya sana, mtoto wangu ni mgonjwa, mke wangu ni mgonjwa, nimenyang'anywa pesa. Nikamwambia kaka, haya mambo sisi tuliona tukiwa watoto hatuna ndevu. Nakumbuka siku moja nilipita dukani kwako kanimwaga maji hivi kutuzalisha. Nikaambia tusirudi nyuma. Ukiona haki inaminywa ukakaa kimya, siku fulani mahali fulani utalipa ama ndugu yako atalipa. Ni habari ya muda tu. Hao wote CCM walioko bungeni leo, hilo bunge uchware. Hao wote wanaofanya uhuni leo, hao mapolisi wanaofanya uhuni leo, nakwambia hivi, Mungu adhihakiwi. Kila apandacho mtu ndicho atakachovuna. Siku ya malipo inakuja. Wambura atalipa, Samia atalipa, yote wale wote wale waliohusika na mauaji na mateso ya watu katika nchi watalipa. Hata wakitufunga sisi watalipa. Huwezi kupanda bangi ukavuna miwa. Sasa niye mtusaidie kazi hii kuwa rais. Ndugu zangu, mtusaidie vijana masela, jalini, bebeni wito wa haki kama ndo kusudi lako la kuishi. Na kama hubebi wito wa haki kama kusudi lako la kuishi, unaishi nini? Yaani uzaliwe, ukue, usome, ufanye mapenzi, uzae, uzeeke, alafu ufe. Utakuwa maiti ya kiboya kabisa wewe. Yaani unaenda mbinguni wewe njoo, wewe msala. Wewe duniani ulikuwa unafanya. Mungu, mimi nilizaliwa nikakuwa pale Turiani, nilipokuwa pale MVOMERO, nikapata msichana binti jirani pale, tukafanya mapenzi, akawa mke wangu, tukazaa, tukawa tunafanya mapenzi tukawa vijana, nikazeeka, nimekufa, niko mbinguni. Kingine Mungu sijui, utakaa uswahilini wa mbinguni kule. Maana yake ni nini? Usikubali kuishi bila kusudi la haki. Na msiniambie mheshimiwa, sisi sio wasomi. Kuna mtu kati yenu hapa akienda Dar es Salaam stendi ya Magufuli aenda akakojoa barabarani? Unahitaji degree kujua unaonewa wewe? Unahitaji degree kujua hiyo nyumba hiyo hakupaswa kuishi binadamu? Unahitaji degree kujua mabati hapo yamekaa vibaya? Unahitaji degree? Ama usimseme vibaya. Unahitaji degree. Unahitaji degree kujua kwamba choo unachoingia mlango ni gunia, sio mahali sahihi pa kujistiri. Unahitaji degree kujua wale ndugu zenu pale wamezungukwa na maji, hawawezi kwenda mahali popote, wamehamishwa, wamewekwa kwenye makambi. Wewe uko kwenye nyumba huku uwakumbuki ndugu zako. Sikiliza, kama upumbavu ule mnaovumilia, kipi kingine mtashindwa kuwapiga mtakifanya nyie? Unafikiri uko salama kwa sababu mafuriko hayajafika kwako? Maombi yangu kwa Mungu, ule mto ukate na upande huu, muone kama mjatia akili nyie. Ubinafsi, roho mbaya. Maanake ni kwamba mngelazimisha serikali hapa, wananchi wote wa MVOMERO, mngelazimisha serikali iwatafutie wale watu mwafaka wa maisha yao. Wana nyumba zao pale, vitu vimeharibika, wana watoto, kuna watu wazima, mababu na mabibi. Nyie mmekaa, vijana mmekalia mpira Simba na Yanga, kubeti, pombe, madeni. Jamii gani hii? Kizazi gani hiki? Kizazi gani hiki? Sasa Turiani Peoples, chama chenu hakina pesa hata shilingi moja.
Na hii naomba mnisikize kwa makini sana. Nimeangalia watu hapa nikawa namwambia Ashura, katibu wangu wa kanda, tunafanya tone tone hapa leo. Tone tone ni nini? Chama chetu hakina ruzuku kwa sababu hakikuingia kwenye uchaguzi. Na nyinyi mmefurahi kwamba hatukuingia kwenye uchaguzi. Na walisema tutakufa. Ni sisi tunakufa, wao ndio wanakufa. Moto tunawapelekea hawa jamaa hawajawahi kuona. Wanakufa wao. Hiki chama hakitakufa kwa sababu ni chama cha wananchi.